Serikali kwa kutotekeleza sera za afya ya uzazi, hali ambayo imechangia mahangaiko wanayopitia wanawake katika jamii. Vilevile, serikali imeshinikizwa kuhakikisha bima ya afya ya SHA inaangazia afya ya uzazi na wanawake wanaojifungua. Wakizungumza wakati wa mkutano wa Collaboration of Women in Development, imejitokeza kuwa dini na utamaduni zimechangia unyanyapaa katika jamii, huku visa vya dhuluma dhidi ya wanawake vikiendelea kuongezeka.
We have one of the best policies, some of the best policies in the world, but again, they are not being implemented. And this is also being promoted by corruption in our country. Wakina mama hasa wale wako on reproductive health days, age, hawapati the right services. For example, now in Kenya we are talking about Shisha, whatever it's called. But you find that we used to have those platforms where women could go to the hospital and then they give birth and they go home with paying very little. Nowadays, you find that women giving birth in the hospital, they still share the bed. Some are sleeping on the floor, whereas we have devolution and health is devolved, and we have a lot of money that is going to health.
We have to break down these cultural barriers and religious barriers because we have stigma of talking about these issues. For example, in an Islamic setup or Christianity setup, these topics are discussed only by women, but women themselves also are now fearing to discuss about them because even the girls nowadays, they know more than even what we in the 80s used to know. So we should make this thing very open.
Ofisi ya NGAAF pia vile vile inaendelea kutengeneza sehemu maalum ambapo inaita Safe Rehabilitation Center, ambapo wanawake ambao wamedhulumiwa watakuwa wanaenda na kupata msaada tosha pale.